Vizuri sana mtazamaji, shukrani sana kwa kuzidi kuwa nami katika Darubini ya Channel 1 kama kawaida. Byron Aburi, mimi ni Isaac Lemoka, twende sawa kadi tamati. Tuangazie ile taarifa ambayo ni yake Kamche Menza, ambapo jumla ya watu 46,639 humu nchini wanaishi barabarani kwa mujibu wa ripoti ya sensa iliyotolewa leo. Sensa ya kitaifa kuhusu jamii zinazoishi barabarani ya mwaka 2018 katika kaunti zote 47 ilionyesha kwamba Nairobi ikiwa na idadi kubwa ya familia zinazoishi barabarani za watu wasiopungua 15,337. Hali hiyo imelaumiwa kwa ndoa za mitara ambazo hufanya baadhi ya familia kuhamia mijini na kuishi barabarani. Wizara ya Leba na Usalama wa Jamii inakadiria kutumia takwimu hizo kubuni sera za kuzifaidi familia hizo. Kamche Menza anaripoti.
Familia zinazoishi barabarani zimesalia kuwa tatizo kubwa hasa katika sehemu za mijini kote nchini. Ripoti mpya iliyozinduliwa siku ya Jumatano imeonyesha kuwa takriban watu 46,639 wanaishi barabarani, huku asilimia 72 yao wakiwa wanaume. Wengi wa watu hao wana umri wa kati ya miaka 19 hadi 34. Miji ya Nairobi, Mombasa, Kisumu, Uasin Gishu na Nakuru ndiyo iliyo na idadi kubwa ya familia zinazoishi barabarani. Na sababu za kuishi barabarani zinatofautiana kutoka kwa wanaume hadi wanawake. Wanaume wakitaja hofu ya kukemewa, huku wanawake wakisema ghasia za kinyumbani huwafanya kutoroka nyumba zao. Hofu ya adhabu ya kutandikwa viboko kati ya wale walio na kati ya umri wa miaka 15 hadi 19 ilielezewa kuwa sababu kuu ya wao kuhamia sehemu za mijini. Serikali imesema ripoti hiyo imewapa mbinu za kulitatua tatizo hilo.
Our wonder before was who are they, where are they, how many are they, and how are they distributed nationally? Today, we have the numbers.
Miongoni mwa harakati zitakazotumiwa na wizara husika ni kuwatumia wahudumu wa jamii watakaowasaidia wale wanaoishi barabarani kurejea manyumbani na kujumuishwa katika jamii mbali na kupewa misaada ya kifedha.
The data will enable the ministry to draft policies that will guide implementation of rehabilitation of street families, develop the National Street Families Bill and Street Families Trust Fund strategic plan.
Kufuatia chamko la ugonjwa wa korona, serikali imetumia zaidi ya shilingi milioni 44 kuzisaidia familia zinazoishi barabarani, ambapo imeziokoa takriban familia 1,000.
Now, we still have people on the streets. Some refuse to go. Either those on the streets now are those who refuse to listen when we said we take them, or day scholars. Why do we have day scholars now? There is no food. If you look at this document, the push factors from their homes to the streets, if it is not because of corporal punishment, then it is poverty that has driven them there. And others just also just send their street, come to the streets to beg.
Tayari shilingi milioni 231 zimetengwa katika mwaka huu wa fedha kuzisaidia zaidi ya taasisi 29 zitakazookoa na kuzikimu familia hizo. Kamche Menza, Darubini ya Channel 1.